Jambo na karibu katika chaneli ya AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Ni katika fukwe za ziwa Victoria. Kilichonishangaza, miaka kadhaa iliyopita eneo hili lote lilikuwa lina beach yani kadhaa, kulikuwa na wateja wetu pia tuwa supply mananasi nini, lakini hii eneo linazidi kumezwa na ziwa kwa kasi kubwa sana, ambavyo mimi nashindwa kuelewa hii ni nini, lakini hii ni mabadiliko ya tabia nchi. Umeona, hii ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo pengine inaathiri si Tanzania peke yake bali ulimwengu mzima. Ikizungumza mabadiliko ya tabia nchi ni vitu vinavyoambatana na kuchelewa kwa mvua kwa mfano, ama mvua zikaja lakini zikawa chache zaidi kuliko kawaida. Lakini mabadiliko ya tabia nchi huambatana bie bie. Aha. Sasa mabadiliko ya tabia nchi huambatana na vitu kadha wa kadha. Hapo nikawasalimia sana jamaa zangu pale wamechili, hataki mambo mengi. Unajua ziwani kama hapa ni sehemu ya matibabu pia kisaikolojia. Ukija hapa ukitulia, mazao kama ulikuwa nayo tayari hata utapona. Na hiyo inaitwa tiba shufaa. Kwamba unajua tiba shufaa ni palliative therapy. Kupitia kukaa kwenye maji kama sehemu hii waweza pata tiba kubwa sana. Lakini kwa nazungumzia mabadiliko ya tabia nchi, yameathiri sana maeneo mengi, sio hapa Tanzania bali duniani kote. Theluji za milima zimeanza kuyeyuka kwa kasi kubwa sana, kama mlima Kilimanjaro, kimo kinapungua, si ndio? Height yake inapungua, lakini pia kiasi cha maji kinachomwagika katika maeneo ambayo yalikuwa ni nchi kavu, mfano kiasi cha maji kinaongezeka kwenye ziwa. Kwa mfano kama hapa maji yamesogea sana kuliko ambavyo ilikuwa miaka kama 8 iliyopita. Kule mbele kabisa kulikuwa na go down kabisa, ukitizama, nitajaribu kuonesha kwa mbali kidogo. Pale mbele kabisa kule kulikuwa na go down ya kampuni ya soda inaitwa Coca-Cola. Lile jengo lile lilipigwa na maji, likaingiwa maji ndani, imagine kule mbele. Alafu hapa mbele yangu hapa kulikuwa ni beach kubwa sana ambayo kulikuwa na michezo ya watoto ambao sioni tena, umeona. Alafu unaweza kuona kwamba ina maana maji yanaongezeka kwa kasi sana. Eneo la juu kama utizama ni ofisi za kwa mkoa na maeneo mbalimbali. Viwanja hivi vinaitwa Gymkhana, kwa maarufu sana hapa Bukoba. Lakini unaweza kutizama ni kama vile ziwa linanyemelea mji. Ukitizama hapa na umbali ambao ulikuwepo zamani, yani imebadilika sana. Pengine hata wengine walokuja maeneo haya miaka kadha iliyopita huenda wakashangaa zaidi, kwa sababu huenda labda pengine ziwa lilikuwa, wanasema lilikuwa mbali zaidi ya hapa. Ni kasi kubwa ya maji, na hii ni eneo ambalo wala wanakumbuka ajali mbaya iliyotokea, ile ajali iliyosha ndege, ajali ya ndege iliyotokea takriban kama miaka 2 iliyopita, ilitokea eneo hili hili jirani hapa, kwa sababu ndio kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba. Ni uwanja mdogo tu katikati ya mji, kwa mbele pale ndio kulitokea ajali ile ya hiyo ndege. Kabla ya kutua ilianguka kwenye maji, na kumbuka hiyo ni kisa kibaya, ajali mbaya ambayo iliumiza watu wengi sana kipindi hiko. Unaweza ukatizama nje pale kwamba maathari za mabadiliko ya tabia nchi si kama zinaathiri tu miundombinu, bali pia zinaathiri shughuli za kilimo na uvuvi. Kwa hiyo tunajikuta wakulima ambao tunaenda kuwekeza kwenye kilimo, tusipozingatia ili mabadiliko ya tabia nchi, huenda pengine tukawa tunajidanganya, tukahisi pengine hii ni swala linalohusu watu fulani tu, lakini mwisho wa siku miaka si mingi tunaona kasi ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwa ni kubwa sana, na mwisho wa siku tunaenda kwenye hatari ya kuangamia pengine na hofu. Uzalishaji mashambani unaweza ukapungua. Uzalishaji mashambani ukipungua, chakula kitapungua.
Dunia itaishi wapi? Dunia bila chakula haiwezekani. Kwa hiyo ni mambo ambayo tuzingatie kama ni wakulima. Nafikiri kuanzia kwanza labda kurudisha miti kwa ajili ya kufyonza hewa ukaa, ile kupanda miti kwa wingi ambayo tumesikia ni kampeni kubwa si Tanzania tu bali dunia nzima, kwamba tupande ni miti ambayo itachukua hewa ya ukaa, lakini pia tuweze kudhibiti mfano uzalishaji wa plastiki. Hapa nimetembea kwa kasi muda mrefu kujaribu kutizama plastiki zilizotupwa kwenye ufukwe huu. Sijaziona plastiki za ovyo sana ambazo zimetupwa, lakini oh, come on, zile pale. Hebu nikuoneshe. Zikiwa hivi kila siku zinatupwa kidogo kidogo, athari yake itakuwa kubwa miaka mingi ijayo. Huenda sisi tukapita au mpito, lakini je, watoto wetu wanakuwaje? Ndio pale. Kwa hiyo plastiki kama zile ndizo kuonesha, lakini pia tukaweza kudhibiti mfano matumizi ya mkaa, kukata miti ambao sasa mwisho wa siku tunajikuta tumetengeneza majangwa, si ndio? Lakini mwisho wa siku pia tunaweza kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi kwa kudhibiti uzalishaji wa hewa chafu kupitia viwanda, magari, ushafahamu, magari mbalimbali, magari, viwanda mbalimbali na mitambo mbalimbali ambayo inatumia mafuta badala ya kutumia nishati safi. Unasikia nishati ya gesi kwa mfano, nishati safi hiyo. Nishati kama inatokana na upepo, nishati itokanayo na maji kwa mfano moja kwa moja. Badala yake tukiacha matumizi ya mafuta moja kwa moja, huenda pengine tukaanza kutengeneza dunia ambayo ni salama. Hii habari ni mbaya sana, ndio unasikia dhoruba, utasikia vitu mbalimbali, kimbunga kimekuja, vitu hivyo vinatokana vyote na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi si mafuriko peke yake, bali pia inaambatana na ukame, huambatana pia na matetemeko ya ardhi, vimbunga mbalimbali tumesikia watu wakipoteza maisha, mafuriko makubwa sana. Haya yote ni makubwa sana ambayo unaweza kuyakuta. Lakini ile eneo, labda nikupe kitu kidogo kuhusiana na utalii eneo hili.
Tuko Ukerewe sasa, ndo tunaingia Ukerewe kama unavyoona.
Fursa ya utalii ambao of course wajasiriamali hapa walikuwa wamejenga maeneo mbalimbali miaka hiyo kabla ziwa halijasogea kiasi hiki, wakiwa na endesha shughuli za utalii. Sasa hivi zinaona kazi zinapungua kwa sababu upate sehemu ambayo iko wazi, yani kila eneo linavamiwa na maji. Lakini nje na hapa ndani ya ziwa Victoria kuna utalii. Utaona kuna visiwa, kuna kisiwa cha Ukerewe. Kutokea hapa kwenda Ukerewe ni kwepesi zaidi. Kindani ya hapa unaweza ukapata pia samaki maarufu sana ambaye anapatikana ziwa Victoria, huyu samaki wa sato. Unaona kitoweo kizuri sana, lakini inavutia pia watalii. Lakini pia hapa kuna boats ambazo boat riding ambazo kaendesha boat kwenda maeneo mbalimbali katika eneo la ziwa hili. Lakini pia mchanga kama ni nadra sana kupata kwenye fukwe nyingi kama hapa. Mtu akafika hapa pia kuogelea, unaona. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli niseme kwa utalii inavutia, lakini hatari pia, kuna changamoto kama hizo. Lakini ndani ya ziwa hili pia kuna kisiwa kinaitwa Rubondo ambayo kuna chimpanzee wale sokwe Ambao ni eneo kubwa sana ambalo linaweza kuvutia pia watalii. Kwa hiyo ni ziwa ambalo kwa kweli niseme ukweli lina vivutio vingi sana, lakini linakabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Utalii huyo pale ndege yule pale ndege kidogo unaona mzuri sana. Kitu ambacho kinaniumiza akili ni hiki hapa. Hizi ni taka za plastiki ambazo haziozi. Kwa hiyo zimekuja hapa, zinapokuja hapa zinaenda kuathiri mazingira moja kwa moja. Si kwamba zitaishia tu kuwa hivi. Zinavyo katika vipande vidogo vidogo, tafiti zimeonyesha kwamba hutengeneza microplastics ambazo huingia kwenye nyama hata ya samaki tunaowala kutoka kwenye ziwa hili. Hizo microplastics ni vyanzo vya kansa, magonjwa ya kansa, magonjwa mbalimbali ambayo hata mwisho siku sayansi inashindwa kuyadhibiti yametokea wapi, lakini sana sana unaweza kushangaa yametokea kwenye vyanzo vya uchafuzi wa vyanzo vya maji ama uchafuzi wa mazingira. Plastiki kama hizi sio za kuchukulia poa. Mjasiriamali yeyote ambaye anaweza kuwekeza katika utaratibu wa kusafisha mazingira atakuwa amepata pesa nyingi sana, kwa sababu katika jamii lazima ugundue tatizo lilipo alafu ulitatue. Ndio ujasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye anagundua tatizo katika jamii alafu analitatua. Akilitatua anapata pesa. Dunia inaenda kuangamia kutokana na uchafuzi wa mazingira, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama nilivyokueleza, hili ni ziwa Victoria ambalo sasa unaona linakuja kwa kasi kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mjasiriamali yote ambaye atakuja na suluhu na mwarobaini wa kuhakikisha kwamba anachakata taka hizi, taka chafu, taka ambazo za plastiki na kadhalika, akatengeneza pengine bidhaa au akatengeneza suluhu nyingine ambayo kusaidia kutunza mazingira, atapata pesa nyingi sana. Huenda akawa tena akashinda hata zawadi, shinda zawadi ya Nobel, kwa sababu tatizo la uchafuzi wa mazingira ama mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo kubwa sana, si kwa Tanzania peke yake, bali kwa ulimwengu mzima. Nimefika hapa Lake Victoria, Ziwa Victoria, na kujionea mwenyewe kwa masikitiko makubwa kwamba pamoja kwamba na juhudi mbalimbali zinazoendelea kuelimisha jamii, lakini bado pengine watu hawajawa na uwezo wa kutafakari tatizo hili. Wanahisi ni la wale tu, kumbe pia ni la kwetu. Taka tulizoziona hapo si kwamba zimetokea hapa peke yake, pengine zimerushwa kutoka kwenye maeneo mengine, kwa sababu ni ziwa ni kubwa, inaweza katokea hata Uganda, zikasafiri kwenye maji zikarushwa hapa. Kwenye visiwa mbalimbali kama vya Ukerewe, wale wanaotumia ziwa hili, wanaosafiri katika ziwa hili katika boti, wavuvi wanakunywa soda, maji, wanatupa hizi chupa ndani ya ziwa. Mwisho wa siku tunaenda kuathiri vizazi vyetu sisi wenyewe. Magonjwa yataibuka na tutajiuliza yametokea wapi? Kumbe kwa sababu hatukuweza kutunza mazingira yetu. Hii ni sikitiko kubwa sana ambalo nimeliona hapa, na nashare nawe mjasiriamali, fikiria namna yote ya kubadilisha changamoto hii kuwa fursa kwako. Ukitatua tatizo hili unaenda kutengeneza pesa. Mjasiriamali si mtu anayelalamika, bali ni yule ambaye anatatua tatizo la jamii na mwisho wa siku anatengeneza pesa. Ungependa kujua kuhusiana na Ziwa Victoria, mambo kadha pengine ambayo sijaweza kuelezea hapa, ungehitaji kujua Ziwa Victoria. Lakini cha msingi pia kingine ukumbuke, Ziwa Victoria linagawanyika kwenye nchi tatu. Liko Uganda, linaunganisha Uganda ili hapa. Kwa hiyo sekta ya usafirishaji pia kupitia ziwa hili ni kubwa sana. Kuna Uganda inategemea ziwa hili, Kenya ziwa hili, alafu Tanzania sisi tumechukua portion kubwa, asilimia kubwa, Mungu alitupendelea, asilimia kubwa ya ziwa hili ipo Tanzania. Labda hii inaweza ikawa imetosha kukupa picha angalau kidogo kuhusiana na ziwa hili Victoria. Labda pengine uko na swali kuhusiana na ziwa Victoria, labda uko na maoni au uzoefu tofauti kuhusiana na ziwa Victoria, usikose kuandika chini ya video hii kwenye comment section, lakini pia unaweza like, share video hii ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Asante kwa kuwa nasi katika safari ya AJE Farms, mashamba yanayotembea. Lengo lilikuwa ni kutembea nawe kupitia simu yako ya mkononi na kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, watekelezaji wa sera, wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa kilimo na ufugaji katika mikoa yote Tanzania pamoja na nchi jirani. Kupitia chaneli yetu ya AJE Farms, mashamba yanayotembea, tunakuletea vipindi mbalimbali moja kwa moja tukiwa shambani, sokoni hadi viwandani. Wakati huo huo, tunakuletea fursa kede kede na tunakujuza juu ya teknolojia bora na za kisasa zitakazotumika katika kilimo na ufugaji, bila kusahau masoko ya bidhaa zinazozalishwa, lakini pia tunakupa mbinu bora zitakazokuwezesha kukabiliana na changamoto za kilimo biashara. Ni katika safari hii pia tutakuonyesha utalii wa maumbo ya asili, wanyama, mimea, Tamaduni, mila na desturi mbalimbali kutoka katika makabila barani Afrika. Hii inakupa mamilioni ya sababu kusubscribe chaneli yetu. Subscribe chaneli yetu sasa, bila kusahau kulike, kushare au kucomment kwa kuandika maoni yako au swali chini ya video hii na utajibiwa kwa haraka kabisa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingi vizuri na murwa kwako.
Kwa Ukerewe, ambao tunaingia Ukerewe.
Asante kwa kuwa nasi na kutakia wakati mwema.